Kitu cha kwanza, brand ndo inawaambia nyie ndo nadili na nyie, ndo nawataka nyie. Brand inatengeneza familia, ndio maana kuna kitu kinaitwaga brand tribe, familia. Mfano sasa hivi nikikutajia Tigo unawaza vijana, Vodacom unawaza watu wazima, Airtel unawaza viongozi, au mimi ninawaza vibaya? Niko sahihi, siko sahihi? Simuona ini brand inazungumza vile vitu. Na ukitaka kuamini brand ina umuhimu, Tigo wanafanya kazi vile vile, lakini the moment wamebadilisha jina kutoka Tigo mpaka Yas, sales zikashuka. Ndio maana brand is very important. Biashara, yes, biashara brand ndio inaisababisha iendelee kuwa na value kubwa, lakini brand inaisababisha kupata position ya muda mrefu kwenye soko, na brand ndio inamwogopesha mshindani akitaka kufanya biashara. Na anataka kufanya biashara, utamweza yule, kwa sababu tayari brand imebeba kubwa. Brand inabeba value yako ya soko, kwa sababu market can be negotiable but brand can be negotiable. Kwa hiyo brand ni muhimu sana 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 kwenye kufanya biashara yako yote. Kwa hiyo focus on branding yourself. Una materials labda uniform zako, una banner zako, you have your logbooks, una ambavyo iko under your brand name. Do you have them? Una brand materials kama vile uniform za ofisi yako, banners za ofisi yako, calendars za ofisi yako. You need to have them. Wote we should have them. Ni muhimu sana. Unaona mpaka tulivyokuja, unai rebrand your own office, unaitengenezea picha. Brand ni kama skeleton, muonekano wa nje. Then what is inside ndio ile service ya kwako, tenda zako na kadhalika. Lakini ile picha ya nje ikoje? That's brand. Ndio maana tunapotaka kuuza kitu chochote tuna consider branding. Si umeona Rolls Royce? Rolls Royce yeye anakwambia mimi siuzi gari. Lakini ni mashine kama Land Rover tu, kama Toyota. It's a machine. Lakini anakwambia me I'm not selling a car. We're selling status. But status ambayo inawashwa na mashine bwana, acha mambo yako. Lakini it's all about branding. Sawa?